Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Nataka nilete salamu zangu za Christmas na mwaka mpya katika 2021 wakati tunamalizia na 2022 wakati ndio tunaanza mwaka huu ambao sasa tuna kiu nao, tuna hamu nao. Ningependa niseme tu neno la Mungu kwa ufupi kama dakika 2 ili Mungu aweze kutubariki. Wakati Biblia ina visa vingi na historia nyingi, kuna mifano mingi katika Biblia ambayo imeandikwa, lakini ningependa nitumie tu msemo mmoja ambao Paulo amesema kwamba amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Kisa cha usingizi huu ni taarifa. Simu inapoishiwa moto huwa inatoa taarifa, inatoa taarifa tetetete, ili mtu ajue kwamba simu imeishiwa moto, achaji. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa amekumbwa na hali ya usingizi, Mungu alituletea taarifa kama alarm. Mwanadamu anashangaa muda sio mrefu, hata kama yuko kwenye ndege, ni taarifa tu kwamba bwana, unakuwa unategemea uishi hapa duniani kwa uangalifu, utasinzia. Unaweza kusinzia ukalala kimya au ukasinzia ukaamka. Mwanadamu anapolala saa nyingine anajifunika shuka. Hii ni taarifa ya kwamba chaji yako iwe makini, unasinzia. Uwe tajiri, uwe bilionea, uwe maskini, lazima kila mtu ana alarm yake, taarifa ya kwamba muda sio mrefu Mwenyezi Mungu atakuchukua. Katika 2022 tunapoingia, natamani kila mtu ahakikishe amejitakasa, amshukuru Mungu kwamba Mungu amempa taarifa, lakini bado ameendelea kuwepo duniani kwa makusudi. Wewe ni msimamizi unayesimamia haki za watu, mali za watu. Hata ungekuwa na fedha kiasi gani, sio za kwako. Wewe umetunza fedha hizo zisaidie jamii, ziwasaidie watu. Usijilimbikizie mali, usitumie madaraka yako vibaya. Tunapoingia 2022, usitumie uwezo wako kuwatishia watu. Tunapoingia 2022, usinyanyase mme wako au mke wako. Tunapoingia 2022, na waomba tu Watanzania tunaposikilizana, vijana mtumie wakati wenu katika maisha, vijana mtumie nafasi yenu katika maisha, mkijua ninyi vijana mnakuja huku sisi tuliko, na sisi tulikuwa vijana kama ninyi, lakini mpaka sasa kuna watu wengine wenye umri kama sisi wazee wanawaza, wanahisi kwamba right, ningekuwa kijana inawezekana ningefanya vizuri zaidi. Ni waombe wa Tanzania wenzangu, tuhakikishe tunamwombea Mungu, tunamwombea kila mtu aishi kwa amani, lakini pia tuwakumbuke watoto, tuwakumbuke wajane, tuwakumbuke yatima, kuwasaidia, tukifahamu fedha, madaraka tulionayo ni dhamana tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Tutumie kila kitu kwa hekima, tutumie kila kitu kwa uangalifu, pasipo kutishiana, pasipo kudharauliana. Lakini pia tukumbuke kwamba kutii ni bora zaidi, kumwombea rais wetu, waziri mkuu, makamu wa rais, na zaidi ya yote sisi viongozi wa dini kumwombea hata waziri wa dhamana, waziri wa mambo ya ndani ya nchi yetu, ndugu yetu George Simbachawene, ili Mungu ampe hekima na busara kuongoza taasisi hizi za siasa, za vyama na dini mbalimbali. Ndugu zangu wapendwa, tunapoingia katika 2022, niwaombe na niwatakie busara, niwatakie 2022 mwaka wenye baraka. Namba 2 ni alama ya ushindi. Unapoanza unaanza kwa mateso, lakini unapoingia namba 2 maana yake unaingia alama ya ushindi. Watu wengi wanapoingia kwenye ligi ya mchezo katika ile kombe, wanapoanza kufanya mashindano tu mara ya kwanza, huwa wanaomba kama watapata nafasi ya kuingia tena kwenye kipindi cha pili, lakini wanaferi, wengine hawaingii namba 2. Tumeingia 2022 ni kwa kumshukuru Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Tunyenyekee mbele za Mungu, tuombee viongozi wetu wa nchi, tuombee viongozi wetu wa serikali, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, na hata wale wabunge ambao wamechaguliwa na wananchi kuwakilisha majimbo yao. Lakini pia mimi niwaombe watumishi wa Mungu, huu mwaka ni mwaka wa kutoa hesabu ya kazi tulizozifanya. Tusitengeneze chuki kupitia maandiko, tusitengeneze chuki kupitia dini yako ya muda mrefu, lakini tusitengeneze pia chuki kupitia wafanyabiashara wadogo. Tutoe mwanga Tutoe njia sahihi ya kuwasaidia Watanzania ili waweze kunufaika. Napenda kushauri kwa wanafamilia, huu ni mwaka tunauanza sasa. Kesho kutwa tunaingia tarehe 25, sikukuu ya Christmas, na kesho kutwa tunaingia tarehe 1 2022. Kama kuna mtu amekukosea, usivuke na chuki ya makosa ya mtu 2022. Utakuwa hujatenda haki mbele za Mungu aliyekuumba. Huu sio wakati wa kunawa mitishamba, huu sio wakati wa kuvuka 2022 na hirizi, na huu sio wakati kwa kweli wa kuvuka 2020 kuingia 2022 bila kulipa madeni ya watu. Haipendezi kutoa kulipa deni la mtu au kumtumikisha mtu na usimlipe fedha zake. Haipendezi. Na haipendezi kumwacha mke wa ujana wako mliyefunga naye ndoa. Hata kama of course hamjafunga naye ndoa, lakini mtu amekuzalia mtoto wa kwanza, amekuzalia mtoto wa pili, unathubutu kumwacha kweli? Unathubutu kumwacha kweli? Mimi nitoe mwaliko tu, tarehe 25 na tarehe 1 nitakuwa na ibada katika kanisa letu pendwa Kimara Bonyokwa, hapo maarufu kabisa panajulikana ni kwa Bendera. Ukiwa Kimara tu kiuliza nataka kwenda kwa Baba Bendera, mtu yeyote anakuelekeza na unafika. Nitafanya maombi ya kuvunja mikataba na mikosi ya watu iliyowashikilia kwa muda mrefu. Anafanya kazi, anakuwa anazunguka kama feni, hafanikiwi. Nitakuwa na maombi special kwa ajili ya kuwabariki, lakini pia nitakuwa na maombi special kuwaombea viongozi wa siasa wanaotakiwa kuingia kwenye hii hali ya siasa 2022. Nitakuwa na nafasi pia ya kuombea wafanyabiashara, lakini nitakuwa na nafasi ya kuombea watoto ambao wamekuwa tukutu kwa wazazi wao, hawashauriki na hawaelekezeki. Wazazi wanalia, wana machungu. Nitakuwa na maombi hayo ya kuombea watu wenye pressure na kisukari na kuwatia moyo watu ambao wameumizwa kazini na kuwatia moyo watu ambao wameumizwa kwenye familia zao. Tutakuwa na maombi special katika maeneo hayo, lakini pia nitakuwa na maombi ya watu ambao wanakubali kukata shauri, kumgeukia Mungu aliyewaumba na kuendelea kumwabudu katika njia iliyo sahihi na iliyonyooka. Niwaombe ndugu zangu, huu ni mwaka ambao ni wa mahesabu. Namba 2 ni namba ambayo inaonyesha kuna mahali umetoka namba 1, kuna mahali unakwenda namba 3. Sasa kwenye hii namba 2, watu waliokomea 2022 wameshakufa sasa na watu wengine tumewaaga. Si watu waliokuwa na dhambi nyingi kuliko sisi, isipokuwa sisi tuna deni la kufanya 2022. Tukumbuke kwamba haki na mali tulizopewa, kuna utunzaji wa fedha. Benki Kuu wanatunza fedha za watu, NBC wanatunza fedha za watu, CRDB, NBC, Diamond Trust Bank, hizo zote ni benki zinazotunza fedha za watu. Hata wewe ambaye umeshikilia fedha unafikiri za kwako, unatunza fedha za watu. Kipindi hiki 2022, jitahidi kuonyesha busara, jitahidi kuonyesha hekima. Umefanya nini? Umesaidia nani? Umejenga nini eneo la kuabudu? Kwa kipindi hiki kwa kweli nisingependa kusema kupendelea, nisingependa nipendelee, ningependa niwakumbushe swala la kujenga makanisa, swala la kujenga msikiti, swala la kusafisha msikiti, kupiga rangi jumba la ibada ni kazi ya matajiri, pasipo kuangalia unasali wapi, unaabudu wapi. Mtaani kwako, kwenye wilaya yako, jitahidi kuzungukia makanisa au misikiti, utoe sadaka. Mwenyezi Mungu akubariki. Makanisa na misikiti yang'are, yang'ae, yang'ae. Lakini pia ikikupendeza, ukara na watumishi wa Mungu, ukara na watu ambao hawana uwezo wa kununua vitu wakafurahia, na wewe ufurahie. Mungu atakubariki sana. Nikuonye wewe ambaye unategemea kufanya matukio ya uhalifu, wizi na ujambazi, Mungu atashughulika pamoja na wewe. Mungu awabariki sana na utakie Christmas njema na heri ya mwaka mpya. Amen.